Jitihada za asasi ya Wakulima NSHDA zimeendelea kuwanufaisha wakulima wake kwa kuwajengea miundombinu mbalimbali ya umwagiliaji katika maeneo yao ili waweze kuzalisha kwa tija mazao ya muda mfupi na mazao ya muda mrefu. Tija hii imeanza kuonekana kwa wakulima ambao wamekuwa wakionyesha jitihada zao binafsi na kuwaasa wakulima wengine nao waonyeshe jitihada kubwa, mwisho wa siku wanufaike na asasi hiyo ya wakulima.
Kwa majina naitwa Paulo Henry kutoka kampuni ya Holland Greentech, ambapo kwenye mradi huu sisi ndo tumechukua tenda ya kuweka mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone kama mnavyoona hapa. Lakini kwa kuanza kutambulisha kampuni ya Holland Greentech ni nani? Sisi Holland Greentech tunajihusisha na masuala ya uuzaji na usambazaji wa zana mbalimbali za kilimo, zikiwemo mbegu, ikiwemo mifumo mbalimbali ya umwagiliaji mashambani na zikiwemo vitalu nyumba, greenhouse, kama mnazifahamu, naamini mtakuwa mnazifahamu vitalu nyumba. Sasa kwenye hizo zana za kilimo, manake tunafanya kazi na makampuni tofauti tofauti. Kama nilivyosema kwamba sisi ni wauzaji na wasambazaji, manake tunakuwa tunasambaza na kuuza bidhaa ambazo zinazalishwa na makampuni tofauti. Kwa mfano kama kwenye kesi ya mbegu, manake sisi tunasambaza na kuuza mbegu zinazozalishwa na kampuni inaitwa Rixwan ambayo makao yake makuu yako Arusha. Kwa hiyo wao wanakuwa ni wazalishaji wa mbegu mbalimbali kama nyanya, nyanya chungu, hoho, pilipili na mazao mengine mbalimbali. Manake wao wakishazalisha, sisi Holland Greentech ndio tunahusika na mauzo. Lakini pia kwenye mifumo ya umwagiliaji, manake sisi tunahusika na mauzo na usambazaji wa mifumo ya umwagiliaji kutoka kampuni inaitwa Rivulis. Lakini kwenye ishu ya kitalu nyumba tunakuwa tunahusika na mauzo ya kitalu nyumba ya kutoka kwenye kampuni inayoitwa Robinson Agri. Kwa sisi kazi yetu ni kuuza na kusambaza hizo zana mbalimbali za kilimo kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti ambayo tuna mikataba nayo. Kwa hiyo kwenye kesi ya mradi wetu, manake sisi tumepata bahati ya kuhusika kwenye kuweka huu mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone, yani drip irrigation kama tunavyoona hapo. Sasa mfumo wetu kwa kuanzia na sehemu mbalimbali kama mtanguliaji wangu wa awali alivyopita hapo kwamba wao wamehusika na kuweka sola. Lengo la kuweka sola maanake ni kwamba huwezi kumwagilia bila kuwa na maji. Maanake lazima niwe na chanzo cha maji, ambapo sasa kwa kesi ya mfumo wetu chanzo chetu cha maji kimekuwa ni hichi kisima hapa. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa na kisima, maanake nina chanzo cha maji, sio kwamba wakati wote jua litakuwa linawaka. Kwa mfano kwa kesi kama ya mfumo wetu, maanake lazima niwe na sehemu ya kuhifadhia maji yangu. Kwa mfano kama kwa kesi ya shamba letu hili la mfano, maanake tuna lile tenki pale. Maanake kwa wakati ambao labda jua litakuwa limefifia kwa muda, maanake yale maji ambayo yameshahifadhiwa kwenye tenki yatakuwa yananiruhusu mimi kufanyaje, kuendelea na shughuli za umwagiliaji kwenye shamba langu. Lakini pia vile vile baada ya hapo nitakuwa na mifumo sasa mingine mingine ambayo inaenda huko shambani.
Pampu za aina tofauti tofauti za visima, kuna Kilimo Tosha, kuna Kisima 3, Kisima 3, kuna Tija na zingine ziko tofauti. Nitawapatia vipeperushi hapa ili mziangalie zaidi. Na kuna pampu ambazo sio za visima, nimesema ni zile za juu. Zile za juu ni pampu ambazo zinachukua maji na zinasukuma maji, yani haziingii ndani ya kisima, zinakuwa kwa juu. Sawa kuu. Kwa yani mara nyingi tunaziitaga, wanasemaga ni water pump, lakini ni hizo hizo pump zinazosukuma maji, yani zinavuta maji na zinasukuma maji, haziingii ndani ya kisima. Lakini pampu za kisima zinafanya kazi zikiwepo ndani ya kisima au ndani ya maji. Sawa kuu. Yes, kwa hiyo zinafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo tukizungumzia hii pampu ya Kilimo Tosha, hii pampu ya Kilimo Tosha ni pampu ambayo inafanya kazi kwa umbali, yani kwa urefu sawa wa mita 30. Yani kutoka kwenye kisima hadi maji yanapoenda kutoka ni mita 30. Sawa. Kwa hiyo ina uwezo wa kufanya kazi katika umbali huo. Kwa hiyo kwa mama hapa kisima chake tulichompimia kilikuwa kina mita 16. Kwa hiyo hadi juu ukijumlisha, hata kama ingekuwa ni hii ni kama mita 1.5 hivi, Kwa hiyo ni bado haijafikia kwenye mita 30. Kwa hiyo hata kama kisima kingekuwepo kuanzia chini ya kisima hadi juu ya tanki, sawa, mita 30, hii pampu ilikuwa na uwezo wa kufanya kazi na ina uwezo wa kujaza maji lita 7,000 hadi 10,000 kwa siku moja, jua likiwa zuri zaidi. Sawa kuu? Yes, kwa hiyo tuna pampu za tofauti tofauti kama nilivyokuambia, zingine zipo zina uwezo wa kutoa maji kuanzia mita hadi mita 140 za kwenda chini. Hiyo pampu inaitwa Kina Plus. Kuna pampu nyingine inaitwa Chemchem Plus. Kwa hiyo kwa nini zinakuwa zinatofautiana hivi? Na ndio maana nikasema kwamba hadi tunakuhudumia, sawa, tunatakiwa tukufuate shambani kuja kufanya nini? Kufanya tafiti. Kwa sababu wakulima wanaweza wakawa wawili, sawa. Mmoja na kisima kinaenda mita 140, mwingine na kisima kinaenda mita 30. Kwa hiyo huwezi ukamfungia mtu mwenye kisima mita 140 ukamfungia pampu ya mita 30. Maanake huduma ya maji atakayoipata pale itakuwa sio rafiki, kwa sababu amefungiwa pampu ambayo ni ndogo. Kwa hiyo ni lengo la hiyo tafiti ni kujiridhisha na mazingira ya mkulima ili hata huduma anayopatiwa inakuwa ni sahihi. Sawa. Kwa hiyo tukija katika mfumo mzima wa hii pampu. Pampu hii kwa huu mfumo mzima, kwanza kama nilivyoelezea, kuna pampu ambayo iko ndani ya kisima ambayo inaitwa Kilimo Tosha. Pia inahusisha paneli kama mlivyoiona ile pale, paneli moja, hii inabeba paneli moja. Pia kuna kule ndani nadhani wazee wangu wametengeneza, kuna inaitwa pump driver. Yaani ni kifaa ambacho kinaruhusu kwanza kina control umeme unaotoka kwenye sola, sawa, na pia inaruhusu umeme kwenda kwenye pampu na pampu kuzungusha kutoa maji kupeleka kwenye tanki. Kwa hiyo katika mfumo mzima kuna paneli ambayo ile paneli moja ina wati 545 kwa paneli hii moja. Inahusisha na waya, sawa, inahusisha na pipe yenye wanaitaga nini? Inchi moja na robo, ambayo ni klasi C, ni zile pipe ngumu kabisa. Kwa hiyo mteja anapatiwa pipe ngumu ili hizi pampu zinakuwa zina nguvu sana. Sawa. Baadhi ya pipe waga zinapasuka hizi klasi A, sawa, lakini tunafunga hii ili kuzuia upasukaji wa nini? Upasukaji wa pipe, kwa sababu hizi pampu zina nguvu kubwa sana. Hivyo mule ndani kama nilivyosema kuna ile inaitwa pump driver, sawa. Mule kwa mteja tuliomfungia hapa mkulima, kuna sehemu ya kuwasha na kuzima. Na mara nyingi tunapenda kuwashauri au kuwaambia wakulima kwamba tutumie batani hiyo tu, kwa sababu sehemu nyingine anaweza akaleta hitilafu tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Hitilafu tofauti tofauti inapotokea, kampuni inahusika kuja kufanya huduma hapa ya matengenezo. Kwa ile mara kwa mara, kwa sababu wanakuwa hawana utaalamu huo, tunawashauri basi awe anatumia tu ile button ya kuwasha na kuzima. Hatujamwacha huyu mkulima hapa, bado tunafanya naye kazi. Kwa lolote linalotokea hapa, kampuni inahusika naye ndani ya miaka hiyo miwili. Hata kama miaka hiyo miwili ikiisha, sio kwamba tunamwacha tu huyo mkulima hivi hivi, bado tunafanya naye kazi, kwa sababu chochote kinaweza kitokea. Haturuhusu hizi pampu fundi yoyote wa kutoka sehemu nyingine kuja kufanyaje, kuja kuzitengeneza, kwa sababu atakuletea shida wewe mkulima. Kwa hata ndani ya warranty ikiisha, huyo mkulima bado tunafanya naye kazi. Kama kuna kifaa kitahitajika, tutamwambia kifaa hichi kama kinauzwa 100,000, basi changia asilimia kadhaa, asilimia kadhaa inakusaidia kampuni, tunakuja tunakufanyia matengenezo kama.
Nimewaita kwanza. Kwa nini nimewaita? Nimewaita mje mpate mafunzo. Huyu mwenzetu Juliana Udandali tulimteua kwamba hapa ndio liwe shamba darasa. Wale wafadhili wametufadhili kutufungia hii miundombinu. Wameleta kampuni, kuna kampuni ya hawa, ziko mbili za hawa ambao watajieleza baadaye. Kwa hiyo kuna kampuni moja ambayo inaitwa Greentech ndio iliyofanya ndio iliyofunga hii mifumo ya Ya drip. Na kuna kampuni inaitwa Solar Simsola ndio iliyofunga hiyo solar pump. Kwa hiyo hapa kuna kampuni mbili tofauti ambazo zimekuja kushiriki kwenye hii kazi. Kwa hiyo sasa lengo kwamba nyinyi mpate mafunzo muelewe. Yaani naomba msiwe na wivu kwamba kwa nini huyu mwenzetu amepata. Unaweza kuona wengine hawajaja hapa, wajua sasa mimi niende kafanya nini kwa wakati huu mimi sifaidiki chochote. Lengo yani huyu ndio tumeanza naye. Hawa wafadhili tumewaongea nao kwamba tutaanza na wakulima wawili, mmoja wa hapa Mlevela, mmoja wa Muhaji. Baada hapo tutakuja tena kuwasaidia wakulima wengine. Na hapa nimekuja na orodha, nimekuja na karatasi kwa ajili ya kuandika orodha za majina. Mtajaza. Kwa hiyo tutakapokuja kuanza wengine sasa, tutaangalia wale ambao wameshiriki hapa, kwa sababu tayari ameshapata mafunzo na ameelewa. Kwa hiyo watakaposema hey, tuchagulie wakulima 10 pale Mlevela, tunaangalia orodha wakulima 10. Lakini sharti lazima uwe mwanachama wa NSHDA, lazima uwe na ushirikiano mzuri na NSHDA. Kwa hiyo tutaangalia hivyo. Lengo tunataka yani wakulima wote mfungiwe hii miundombinu ya drip pamoja na sola. Kwa hiyo tunaomba tumuunge mkono mwenzetu, tena ikiwezekana tumsimamie afanye vizuri, ili hata wale wafadhili watakapokuja kukagua, kwa sababu watakuja pakishapandwa hapa na nini, siku nyingine tena watakuja na tutawaita tena mje muwaone wafadhili wetu, na hapo tutasema bwana, na hao wengine wote hawa nao wanahitaji mifumo kama hii, lakini wao tumesha aidiana kabisa kwamba hivyo vitu vinakuja. Kwa hiyo naomba muwe na matumaini, tumuunge mkono mwenzetu, tuhakikishe afanye vizuri. Na baada ya hapo sasa tutakwenda sasa kwenda kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu ambao nimewaeleza hizo kampuni mbili hizo. Nadhani tutaanza na kampuni ya Simsola, ataelezea mfumo mzima jinsi unavyofanya kazi, tuulize maswali ya kuelewa zaidi. Na tukimaliza kampuni ya Simsola ndio tunakwenda kampuni ya Greentech. Yeye ndio atatufundisha sasa namna ya hii mifumo inavyofanya kazi. Kwa hiyo naomba tuwe makini, tusikilize kwa makini, tuulize maswali kwa lengo la kujifunza zaidi. Tumeelewana jamani? Huu ni mradi mzuri sana. Mimi naamini mtakuja kuona hata parachichi zinarudi nyuma. Ni mradi mzuri, utakuwa unakuletea hela kila baada ya mwezi, unakuta tayari una pesa yako. Kila baada ya muda fulani unakuwa na pesa yako. Na haya mazao sasa yakishatoka hapa, hizi minti na chamomile, kwa sababu hapa tutagawa ploti ya kulima minti na chamomile. Zikishatoka hapa, tutakuwa tunakuja tunachuma, tunapima kama tunavyofanya parachichi. Tunapima zikiwa mbichi hivyo. Sasa hivi ndio tuko kwenye michakato ya kutengeneza bei, na bei na uhakika itakuwa ni nzuri sana, kila mkulima ataifurahia. Kwa hiyo zitakuwa zikishapimwa hapa, zinapelekwa pale Igima. Pale Igima tumefungiwa kaushio, kwa Kiingereza tunaita solar dryer. Tumefungiwa kaushio la kisasa liko pale. Kwa hiyo zitakuwa zikitoka hapa zinakwenda pale, pale zinakaushwa. Lakini kwa mkulima kazi yake inakuwa imeishia hapa. Wewe ukishapima inakuwa kama parachichi vile. Ukishapima unajua kilo zako, unasubiri malipo labda siku ya pili ya tatu, unasubiri malipo yako yaingie. Na nitaomba sana wakulima wengi muwe na account benki, kwa sababu tutakuwa tunalipa kwa kupitia benki.
Naitwa Juliana Daniel Udandale, natokea wilaya ya Wanging'ombe, kata ya Igima, kijiji cha Mlevela.
Ndio, tuambie hii huduma ambayo imekufikia kwa sasa, unadhani itakusaidia vipi kujikwamua kiuchumi?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kupata msaada huu, yaani kwa hali iliyopo Najua itanikwamua sana kwa hali ya kiuchumi kwa sababu nimepata maji ya kutosha, nitalima kila kitu ambacho kinakubali hapa Mlevela, hususani kama minti, kemomai, pilipili, nitalima hapa uwanjani kwa sababu maji yapo ya kutosha.
Kabla ya hujafungua huu mradi, hali yake ya kiuchumi hapo awali ilikuwaje ukitofautisha na sasa ambapo utaenda sasa kuzalisha mazao mengi kwenye huu mradi wa maji ambao mnaupata?
Kwa kweli hali ya uchumi ilikuwa ni duni kwa sababu unachota maji kwenye kisima unamwagilia mazao, yaani unamwagilia kidogo. Kwa hiyo ni hali tete, ilikuwa hali tete sana.
Asasi ya Wakulima NSHDA inayosaidia sana wakulima. Una nini cha kuambia sasa wananchi wengine ambao hawajaona umuhimu wa kujiunga na asasi hii?
Kwa kweli NSHDA inatusaidia sana. Kwanza tunapata elimu, mafunzo mbalimbali, halafu tunamshukuru mkurugenzi wetu Frank kwa kutafuta wafadhili ambao wanatupa ufadhili kama huu. Bila mkurugenzi wetu tusingepata ufadhili kama huu. Kwa kweli kwa wakulima wa Mlevela nawaambia hivi kwamba wajiunge kwenye umoja huu ili waweze kupata fursa mbalimbali na elimu mbalimbali ili tuweze kujikwamua kiuchumi.
Mwakasege ni mtendaji wa kijiji cha Mlevela. Mimi kwa fursa hii tumefurahi kama viongozi wa kijiji cha Mlevela kwa sababu wanapokuwa wanaletewa miradi kama hii huwasaidia wananchi katika kujikwamua katika uchumi wao kimaendeleo. Hata sisi kwa serikali inatusaidia sana katika nini? Kuhamasisha maendeleo ya kila mmoja mmoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa makampuni haya, hasa watu wa NSHDA ambao ndio wanaweka ufadhili katika kijiji chetu kwa ajili ya kumkwamua wanakikundi na mkulima mmoja mmoja. Kubwa sana huku ni hali ya hewa, yaani maana yake mvua ni za muda mfupi. Kwa kitendo kile cha kusema mtu kulima kwa msimu ule wa kila dakika inakuwa nini ni ngumu. Lakini kwa sababu saizi wamepata ufadhili wa visima huu utawasaidia kama ni mkulima atalima mboga kuanzia ile Januari hadi Disemba bila kufanyaje kuhangaika kama kipindi kile cha nyuma kile mtu alikuwa anasubiri hadi kipindi cha nini cha mvua tu ndio alime au apande hayo mazao. Lakini kwa saizi ni muda wote mtu ni yeye mwenyewe kujitoa na kujipambanua katika zao lile analolitaka kulifanyia hivi.
Ndugu mtendaji, sasa nini wito wako kwa wakulima wengine sasa ambao hawajahamasika kulima mazao ya namna hii?
Mimi wito wangu nasema kila mtu lio ni fundisho kwa huyu hapa, na waone ni mwamko, nitegemee kwa awamu nyingine kusema kila mmoja hapa kaichukulia hii kama fursa, kwa sababu hapa walivyoeleza, kwa sababu hawauzi tu kwa njia nini ya taslimu pale pale, kuna mikopo kwa kila mtu mmoja. Nilikuwa nategemea katika kijiji changu wahamasike, kila mmoja awe na nini na visima hivi na atumie umwagiliaji kwa njia hii ya umwagiliaji ili kusaidia kujikwamua katika uchumi wao.